Yeah. Anaitwa Ambassador Mika Wanyenje. Omwana omukiyabita. Ewewe. Akishika sana unaweka nduru wewe. Hey. Hey. Ay. Waliunia moshe. Jamani unia moshe. Naomba unia moshe. Naomba unia moshe.
Jamani.
Sadakta. Moja kati ya nyumba 18 Kenya zinaongozwa na mtu aliyetalakiwa ama kuachana na mpenziwe.
Na ilikuwa ni ongezeko la asilimia 16.5 katika kipindi cha miaka 10 tu.
Na hizo ni takwimu za taasisi ya takwimu nchini ukipenda KNBS za mwaka 2023.
Na mwaka huu itasemaje?
Ripoti zingine mbili zilizotathminiwa mwaka huo zilionyesha kwamba kuna uwezekano wa wanandoa kuachana nchini mara 1.3 zaidi kuliko mwongo mmoja uliopita.
Na hii kama haikushtui mtazamaji, tutakuchunguza hata wewe.
Aidha mtazamaji, ripoti hiyo ya KNBS ilifichua kwamba katika nyumba hizo zilizoongozwa waliotalakiwa 405,515 zilikuwa zinaongozwa na wanawake.
Na hili ndilo linatuleta kwenye mada yetu siku ya leo.
Waume wa wanawake hawa walienda wapi ili kuwaacha kina mama wale watoto wao peke yao?
Na katika siku za hivi karibuni, ripoti za ndoa changa hasa za watu mashuhuri nchini zimesambaa kwamba wanaachana kiholela.
Fauka ya hayo mtazamaji, ni kwamba kuna tetesi mpya kwamba wanaume ndio wanaochoka na kuingia mitini na miti.
Na hii leo tunakuuliza jamani, je, ni kweli? Na kama ni kweli, ni kwa nini wanaume huchoka kupenda basi?
Niko na jibu lakini sitakupa pacha wangu. Ndio swali letu siku ya leo, tunakuingiza kwenye sehemu yetu mpya kabisa ya Sema Usikike. Twakuuliza vipi pacha wangu?
Ni kweli wanaume huchoka kupenda?
Na kama ndio, ni kwa nini huwa wanachoka? Zungumza nasi kwenye mitandao @LoftyMatambo, @MwakaFrida, @NTV Kenya. Tumia alama reli ya Gumzo la Sato.
Gumzo la Sato. Jamani mtazamaji, hatuko mayatima studioni, tuna wageni Sami Mangi na mkewe Michelle Mangi, ukipenda the Mangis.
Na kama kuna chuo cha watu kupendana, basi hawa walipata shahada ya juu. Pacha wangu, kama kawaida, baada ya leo na kuomba ubadilike, maana utapata mafunzo.
Hivi wasema sikupendi jamani. Ehe.
Na sijua pia mtazamaji, bila shangazi Kadzo hakuna gumzo. Na kwa sababu heshima ikivunjika pia yai huwa limevunjika, hatutaki kuvunja yai, twakupa heshima yako Bikazo, kwa sababu nimetoka Thailand.
Naam.
I love your nose.
That's an inside joke.
Wacha tu ninyamaze.
Karibu sana by the way, pacha wangu kutoka Thailand.
Shukran sana.
Ehe, umerudi ukiwa mweupe mweupe kidogo.
Mwambatezi, naomba marejeo ngamani babu. Karibu
Uzuri nilirudi na koki.
Na koki tulimwona.
Lakini hayo ni ya baadaye.
Naam.
Kwanza kabisa jamani, tuwakaribishe wageni wetu, karibuni sana.
The Mangi.
Makofi jamani na kengele.
sana, karibu
Na kama kawaida gumzo lianze
Ehe. Layanze
lianze.
sasa.
rasa.
I find it very difficult to comprehend how one human being can do that to other human beings. Seriously. You know, the kind of the sewage, the kind of the hose where this alcohol is coming from, even people from this area are shocked to imagine this is what they were taking.
Aha.
Hai, umeona sasa siri ya kwa nini wako na shahada ya mapenzi.
Kwa nini hawacho?
Yes.
Si shahada tu.
Wewe mbona hutaki tucheze cheze hivi?
Shahada ya juu. Hawachokani. Sasa si wewe nikikwambia nije pale mlangoni unasema kuna sewage kali kuliko hii.
Hawachokani kabisa.
Niondo.
Ondoke.
Jamani, kwanza kabisa nafikiri tuwafahamu, manake kuna wengi sana hawajui. Mimi nimekuwa nikiwafuatilia tangu kitambo na kama nimekosea mtanikosoa, lakini niliyemuona akiwa mchangamfu mitandaoni zaidi ni Michelle.
Naam.
Kaka Sami hapa alikuwa mnyamavu, mtulivu, hana mambo mengi.
Ukweli.
Lakini sasa hivi yeye ndo amekuwa kocha, yeye ndo Mourinho sahihi wa huu mchezo.
Yeye ndo kelele.
Yeah.
Sielewi vile anzaanzaje mpaka ukamtia kwenye huu mtindo, ndo tujue kama
Alafu kidogo tu pachangu niongezee kitu kinaya ni kwamba sasa huyu bingwa ye mwenyewe ndo alianza kuingia kwenye runinga.
Yes.
Naam.
Yeah.
Ehe, runinga
Kweli.
Kweli.
wa SDA pale alikuwa anaipenda sana.
Yes.
Ilikuwa inajulikana kama nini?
Hope
Hope Channel.
Hope Channel.
Channel. Yes.
Mhm.
Ila tu ametulia. Sasa vikawaje?
Naam.
Havikawaje?
Anza.
Kweli mwanzoni mi sikuwa mtu wa social media sana.
Aha.
Kwa sababu kulingana na masomo yangu mimi ni mwanahabari. Unaona, sasa hii mchezo ambayo alikuwa ameniletea huko kwenye TikTok sikuwa na wakati alikuwa anafanya huo mchezo, mimi nilikuwa either nafanya kazi au niko kwenye meetings, alafu anakuja na aweka simu hapo na niko zile zile tu wild reactions ile babe, mambo gani haya, mambo gani haya?
Ulikuwa unaona we ni machua sana.
Alikuwa anakuona una utoto.
Yeah.
Ehe.
So eventually tukaanza kufanya hizo video, alafu watu wakaanza kufurahi na wakaanza kufollow.
Mm.
And then at that time alikuwa girlfriend. Kaniambia, "Babes, tuendelee na kitu, people are already liking our content, tuendelee." Ambia ni sawa, haina shida. Sasa hivyo ndo polepole nika move kutoka kuwa mnyamavu kaanza
Mhm.
Kuwa mchangamfu.
kuchangamka zaidi. Yeah.
Yaani alikuwa girlfriend muda wote, kila siku ako kwa nyumba yako mkifanya
Hey, wapi kengele jamani? Hiyo ipatiwe kengele.
Bikazo, utauliza hilo swali. Please naliharibu hilo swali, swali ni lako Bikazo.
Ehe.
Yes.
Pengine tumsikie pia Michelle.
Michelle.
Yes.
Mm.
So wakati tulikuwa tunaanza katika mahusiano yetu, wakati huo ilikuwa 2020, kwa hivyo COVID ndio ilikuwa at the period na TikTok ndio ilikuwa the big thing in Kenya.
Mm, mm.
Kila mtu alikuwa TikTok. So nilikuwa nafanya video, nafanya video, 2 likes, 3 likes.
Mhm. Hazisongi.
Hazisongi kusonga.
Hey, jamani.
So wakati mmoja nilikuwa nimekuja kumtembelea, alikuwa anafanya kazi.
Mhm. Mhm.
So nikaeka kamera, alafu nikaeka ile wimbo ya Yaya unaishi wapi kweli hiyo.
Mhm.
So nilipoweka, video ikaenda, watu wakaanza kumfananisha na Sakaja. So watu wakaanza kusema anafanana na Sakaja.
Aha. Unajua ilikuwa tunaulizana hapa na
Naikumbuka.
Yeah.
pachangu huyu anafanana na nani?
Naikumbuka.
Ehe.
So it was the first video yenye ili blow up. So nikajua kumbe huyu ndio siri yangu.
Mi ndio nyota.
Huyu ndio nyota yangu. Yeah.
Ehe.
So kutoka hapo nikaanza kumwambia, by the way, hii ni kitu mzuri tunaweza anza kufanya, na pia tuko na idea ile hakuna a Kisii couple kwa sababu sisi ni Wakisii.
Mhm.
So tukaona hakuna Kisii couple, tukasema na tukianza kuonyesha watu our cultures waone, even as because we were planning also for our wedding.
Mhm. Mm.
So tukaanza kusema tuonyesha traditionally venye tunafanya, Wakisii wanafanya aje, vitu zinaenda aje,
Mm. Mhm.
Wakisii wanapendana vipi?
harusi ya Wasabato. Yeah.
Nasikia Mkisii ashiki mkono mwanamke hadharani.
Mhm. Tumeona ameshikwa hapa.
Hapana.
Tukaona ameshikwa hapa.
Yeah, exactly.
Ameshikwa, ehe.
Tuonyeshe pia kwa sababu si ni Waadventista, Waadventista wako aje, si mambo tu ya soya, kuna mengi kuhusu Waadventista.
Mm. Mm.
Wasabato nyie.
Yeah. So tukaona, yeah.
Hata ndio swali langu hapo, kwa sababu Kisabato sana sana tunavyojua sisi watu wa nje ni kwamba mko na mila zenu, mko na taratibu zenu.
Yes. Yes.
Hawakuwaingililia labda wakasema mbona nyinyi tena mnafanya mambo kama haya?
Walituelewa.
Hapana.
Hapana.
Eh.
Haikuwa hivyo sana kwa sababu what tulikuwa tunajaribu kuonyesha ni mapenzi tu.
Mhm.
Yes.
Unaona? So si ati kuna njia tofauti ile yenye ati ya Wasabato wako nayo ambayo hapana, sio hivyo.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Mapenzi ni yale yale tu, ila kwetu kuna heshima fulani.
Mhm.
Kuna ile heshima fulani ambayo tunajaribu ile tu.
Aha.
Pia kuingilia swali ambayo ulikuwa umeuliza, kwani hizo video zote zilikuwa bado akiwa girlfriend kwangu?
Naam.
Ah, sio hivyo.
Mm.
Kuna hiyo wakati alikuwa akuja anitembelee.
Naona Sami ameanza kujitetea.
Sikujitetea,
Ametetea, ameona macho ya
Na hata kuja na
ni swali uliuliza. Mimi ni mwanahabari, so najaribu kukumbuka maswali yao yote niweke pamoja.
Ehe.
So yeah, just to, yeah, hivyo ndio ilikuwa. So hizo once in a while, but our main purpose ilikuwa kuonyesha tu sio vile ambavyo tumewekwa ati Wasabato kwa hivi. Hapana.
Ama Wakisii ni wachawi.
Ama Wakisii, hapana. Hiyo pia ndio ilikuwa mvuto.
Kuna zaidi ya zile zinaitwa dhana nafsi potofu za binadamu.
Yeah, exactly. Yes.
Yeah.
Kuna mengi zaidi kuhusu Wakisii wanaopendana.
Yes.
Kabla tuingie kwenye swali la leo na hoja ya leo, Bikazo, angalau tukusikie kohoa kidogo.
Kabisa. Mm. Ah.
Nishakohoa.
Sema na wajukuu zako. Sema na wajukuu zako.
Ehe.
Mimi napenda manake siku zote kitu kizuri watu hukipenda, na hatuombi ati kusema ati mbona mimi sifanyi, mbona fulani anafanya.
Mhm. Mhm.
Kila mmoja akienda pale asomwe na kile alichokipeleka, bora kiwe cha heshima.
Yeah. Yeah.
Mm.
Mimi siku zote husema kitapendwa, kwa sababu mungekuja na mambo ambayo si mazuri na hayana mafunzo, pengine mtu kama mimi singewafata.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Aha.
Lakini nimeona na Na ndio maana tukauliza, je, wanaume huchoka?
Yeah.
Mhm.
Je, kutafika mahali babu useme haya yako ya kunichezesha chezesha kwa TikTok yamenisinya? Manake sisi ni binadamu, tunakuwa akili pia.
Mhm.
Kuna wakati kutanyesha, kuna wakati kutawaka jua.
Kweli.
Sasa ni lazima nijue huyu ananichezesha kwa TikTok, kesho nifanye nini?
Naam.
Mhm.
Si ndio?
Mhm.
Kama vile amesema saa hii mnapanga kufanya harusi, si ndio?
Washafanya.
Mshafanya?
Washafanya.
Shafanya.
Washafa. Kwanza nyanya, ngoja nikuibie siri.
Sasa ulikuwa
Huyu ndo alimtongoza huyu.
Hapo itabidi turekebishe kitu hapo.
Ngoja nifikirie.
Hapo tutarekebisha.
Bikazo.
Alimpenda zaidi. Aka ai.
Lakini ngoja nikwambie, hakuna makosa kwa mwanamke kumwambia mwanamume nimekupenda.
Ehe. Kumtongoza.
Hakuna.
Kwa sababu hata juzi mimi tulipokuwa katika ile shimeshime za duo, nilimwambia yule babu Ezekieli, nimekupenda babu, kwa sababu ya vile alivyovaa.
Ah. Ala.
Unaona?
Ehe.
Sasa huyu alimwambia nakupenda kwa sababu ya nini? Je, ni mavazi, akili yako, matendo yako?
Mhm. Mhm.
Kuna vitu ambavyo mimi Lofty nampenda navyo na kuna vitu ambavyo Lofty simpendi navyo.
Pua.
Unaona?
Kama mimi napenda pua lako.
Sasa ulikwenda rogwa na koki basi ukuja paka huko.
Shangazi.
Koma. Sasa vitu ambavyo vinaleta mwelekeo mzuri ni vitu vya kusomwa.
Naam.
Mm.
Kwa sababu havingekuwa vina mwelekeo mzuri, hata hamngekuja hapa kutupatia na sisi huo
Naam.
Mm.
Bikazo,
mwelekeo.
Naam.
kabla tuzame zaidi maanake tutachukua pumziko muda si mrefu, tuulize hili swali.
Naam.
Tumuulize mke ama mume? Tuanze na Michelle, mimi naona.
Tuanze na Michelle.
Sawa.
Michelle, je,
Mhm.
Yes.
mwanaume huchoka kupenda?
Mm.
Kwa kipindi chote ambacho umekuwa na kaka Sami, je, unahisi mwanaume hufika wakati akachoka kupenda?
Mhm. Mhm.
Nahisi ndio mwanaume anaweza choka, lakini pia inalingana mahusiano yenu yako wapi.
Mhm.
Yeah.
Huchoshwa na nini kama huchoka?
Sasa hapo siwezi jua kwa sababu wangu hajachoka. Yes.
Na hakuna siku ambayo unajihisi kana kwamba leo mapenzi ni kama yanapungua pungua kidogo, mita imepungua, geji imeshuka kabisa.
Mita imepungua, ile geji imeshuka ile.
Bado sijafika hiyo kiwango.
Mm.
Sijui kama tuko ile, unajua kuna wakati wanasema in marriage mko bado honeymoon phase. Sasa sijui kama si bado tuko hapo kwa sababu sasa hivi
Mm.
Ni miaka mingapi
sijaona. 1 year 8 months.
tangu muoane?
Yeah.
Aha.
Mm.
Sami, je, unahisi wewe kama mwanaume kuna wakati unasikia Michelle nimechoka naye,
Mhm.
Mm.
ama nimechoka hii kushikana shikana kila mara? Kuna kipindi kinafika kama hicho?
Ukweli ni kwamba
Kwani na wewe wakaaje? Je, kwa kumbe na mtu na dadake hapa.
Ehe.
kweli bado sijachoka mwanzoni, but nataka nikubaliane kwamba wanaume huchoka, but kuna ile kitu ambayo imesemwa sana kwa mtandaoni, nyinyi ni marafiki kwanza, nyinyi ni marafiki kwa sababu ukweli ni kwamba kuna wakati mwingine ambao siko mume kwake sana,
Mhm. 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 Aha.
Naam.
Mhm.
ila mimi ni rafiki zaidi.
Mhm.
Unaona, kuna hizo misimu, si eti ya kwamba nimechoka, ni ile tu leo wewe leo wewe ni rafiki.
I want a friend. Yeah.
Unaona pia wakati mwingine
Hivyo ndo marafiki wako. Ah, ehe.
Bestie.
Nataka kupigana maji.
bestie bestie
Bestie, bestie. Ah,
Nimekuambia
hii ya ndoa.
bestie.
Kwa ndoa lazima kuwa na ubestie bestie.
Hebu nyamazeni.
Ah, sisi ama hawa? Eh?
Hata sijui nyote. Unajua, ngoja nikukate kauli babu, manake ndoa ya mwaka mmoja bado mko katika mizani.
Okay.
Mm.
Acha nikwambie tu kweli. Wanaume hawachoki.
Mm.
Wanaume husinywa.
Ah.
Kwa sababu wangekuwa wanachoka, wangeachana na mke mmoja na wakasema ni basi.
Mhm.
Mhm.
Lakini hapo unamwona mwanamke ameachwa na bado ameenda kashika nini? Mwanamke mwingine.
Mwingine.
Mhm.
Sasa
Hatuchoki kupenda sisi.
akisinywa na haya yako, umuingizie mazoea, akuzoee, basi anasinywa na wewe, lakini kuna mwingine atamwanzishia vituko tu.
Mhm.
Ataenda kule.
Lakini mbona huku upewe vituko usinywe, alafu tena ukaenda ukapatiwe vituko vingine?
Unaona?
Pia hao wanaume wako
Vitakuwa ni
Kwa sababu ngoja
na tamaa.
vituko.
nikwambie.
Ah, ni tamaa. Ni tamaa kwa sababu gani?
Pacha wangu, ni kipindi chetu cha kwanza tangu nipeleke polepole, tusije tukakosana mbele ya mashabiki.
Nieleze. Okay.
Unaweza kuona vituko vyako lakini kapate vituko Pro Max, nikupende.
We mbona na we unaleta vituko? Ama vituko tu ni mimi nikupatie vituko? Je, unavileta?
Aweza kuwa upendi vituko, najua unachokipenda nitakupa chicho hicho.
Unajua mnauliza kwa nini wanaume huchoka ama kama wanachoka.
Wewe unahisi watu wachoka?
Hata wanawake pia huchoka na husinywa.
Wewe unahisi watu wachoka sisi?
Tuchukueni mapumziko.
Lakini kusema tu la ukweli, msishindane, manake nyinyi wageni katika
Mapumziko. Mapumziko Bikazo.
Mhm.
gumzo. Na kuambia kwa sababu gani? Kusinywa kwa mtu ni kufanya kitu hakina morali tena.
Mhm.
Kama vile ulivyokuwa unamngoja pale ameingia chooni, mbona umeshika pua? Kwa sababu ulisinywa na harufu yake. Lakini kama ungekuwa ulipenda ile harufu hungeziba pua. So kuna saa nyingine utasikia huyu leo mbona huyu kuna kitu ambacho amefanya kabisa hakina yaani mpaka tumeweka kamera lakini tunajaribu haziendi.
Shangazi, pacha wangu, kwani shangazi hajui jokes?
Hata jokes jamani.
Na mimi ndo nasema kwani na nyinyi ngoja na yeye kwani hajui mfano?
Ona kidogo nyanya nyamazeni. Mapumzikoni jamani,
Mapumziko, mapumziko,
Eh?
mapumziko, twendeni
mapumziko.
Na wewe kwani hujui mfano?
mapumzikoni.
Jokes.
Najua nyama hiyo inaonekana laini, lakini pengine si hivyo wakati unakiungulia. Unakumbuka kilichofanyika wakati uliopita? Unajijaribu mwenyewe. Nilijaribu kukujali. Acha tuone umbali utakaofika. Ehe, unaona sasa kiungulia kinakupelekaje? Ona sasa kinakuchoma.
Usiugue katika hali yoyote. Eno inafanya kazi haraka kuondoa dalili sita za kiungulia.
You do know you said all of that out loud, right?
Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari.
Nunua any two 80 gram Cadbury Dairy Milk Packs ama Cadbury Drinking Chocolate. Visit cadbury.africa uandikie someone special your heartfelt message ya kumshow thanks. T's and C's apply. Cadbury, there's a glass and a half in everyone.
This week on Churchill Show.
Kwa real life, watu wa C wanaemploy watu wa A. Nikasomea hiyo C.
Longi ikizeeka sana mwanaume atupangi anakata inakuwa boxer.
Sasa kuna katengo lingine, hii ni mbaya. Hii ni mbaya. Kung'olota na umekonda.
Mlima iko na bahati kunishinda. Hii mwaka mlima iliguzwa, mimi sijaguzwa hii mwaka.
Yaani Khaligraph Jones alijijengea shopping mall yake ya kuishi.
For fast relief of strong pain, like headache, toothache, and muscle pain. And I am finally released from pain and ready to be there for those who need me. Try Panadol Extra for fast and effective.
The Fire Award Conference will be held on December 5th, 2024 at the Serena Hotel, and the gala dinner held on December 6th, 2024 at the Safari Park Hotel.
Mambo.
Sadakta, Waswahili wanasema halua haina makombo na kitamu siku zote hakikinai. Lakini tulisema tunaifanya upya. Gumzo la Sato ni yako, utasema usikike, utachangia, kuna neno la gumzo. Na kwa sasa hivi pacha wangu, tuende wapi?
Tumetamba jamani, mtazamaji, Nairobi, Baringo, Mombasa, Trans Nzoia tu kusikia wananchi wanasema nini kuhusiana na hii mada. Sema usikike, ndio hawa wanasema.
Zamani ilikuwa ni kuzaa watoto, lakini kwa sasa sio kuzaa watoto, ni starehe kwa kitanda. Ufikishe mtu kwenye anataka, na sio sisi wanaume wote wote tunaweza fikisha kila mwanamke penye anataka.
Our ladies nowadays fake life. Our ladies nowadays wanataka maisha ya juu, ingawa hata hawataki kujua bibi zao bwana zao wanatoa wapi hizi mahitaji, wanatoa wapi pesa.
Men wameogopa jukumu, kila mtu nakimbia. Sasa mama anabaki peke yake na watoto yake. Yes, kwa sababu ukiulizwa maneno ya chakula ya watoto, unaanza sasa kupiga mama na unapiga mtu mwenye amechoka kutafuta.
Maybe mama akupei haki yako vizuri vile inatakana. Sasa kama akupei haki yako vizuri anakukazia, maybe kwa mwingine alikongea mahali pengine huwezi jua. Lakini anapokazia hivyo ndio unaamua pia unaenda kutafuta nje mwenye anakupea Njia mzuri.
Ukikaa na mtu sana hata una lose interest yake. I think hiyo ndo inafanya mpaka mostly wamama wanakuja kwa vijana, pia vijana nao wana revenge, wanagongea wazayo.
Wakati anaoleka, kwa sababu ya majukumu mengi yenye anakuwa nayo, anaanza kukua katika hali ile ya kuchakaa. Alafu sasa ile expectations yenye mwanaume alikuwa naye akimuoa inaanza kupungua.
Tumekutana na yeye, unajaribu kumtongoza, amekubali, hata labda mmefanya mapenzi ama hamjafanya, anaanza kukuitisha pesa na kukubandika mizigo yenye unashindwa, kwani before mimi nani alikuwa akibeba hii mizigo? Hata kama nitaibeba na nimeamua, lakini sasa venye inaletwa inaleta mikubwa mpaka unakuta sasa mtu inabidi anahepa.
Wakati unatoka kazini, lazima akili yako ikifika nyumbani itulizwe, lakini ukifika nyumbani saa ingine waweza pata bibi labda hayuko na haja kutaarifu amekwenda wapi, na kipindi anapokuja akupi jambo la mwanya, unatoka wapi, ujue hapo mapenzi tayari yanaweza kupungua tayari.
Kuchoka kupenda sababu number one, if I'm a nagging wife, if I don't let him be, sometimes he needs to be with his boys, he needs to be out there, let him be. Usikuwe ati kila saa mwanaume ako hapo kwa nyumba, you want him around you all the time. You want to be with your girls, but you don't even give him time to be with his boys. Just let him be.
Mwelekezi, zile za kwanza zote futa, ubakishe moja ya mwisho. Ya mwisho ndo mambo sasa.
Unasema kwamba hatuwapatii nafasi.
Let him be.
Tuachie, hebu waambie kaka Sami. Let us be.
Kaka Sam, ni ukweli.
Amesema tuacheni, anakuacha uwe ama kila mara tu anakunusa ukiingia chooni.
Hapana, sio kila siku. Sio kila siku. Kweli kwanza zile pin ambao amesema, those are people's experience. Kwamba kuna wale ambao wanapitia hayo magumu na kweli sio rahisi. Lakini kwa ndoa yangu kuna ile wakati ambao tunasema kidogo tu, kidogo tu, ile ndio mtu a calm down, I think things through. Alafu kuna
Hiyo kidogo inamaanisha nini, Sami?
kidogo ni kwamba let's say for example leo tuko na wazo ambayo inatukwaza. Instead of kukua on her neck or on my neck, give it, nipe muda, nipe muda, let me think things through.
Nipe muda kidogo. Na huu muda ukiomba unaenda wapi?
Unaenda wapi na unafanya nini?
Unaenda chumbani, unaenda kwenu Kisii, unaenda Mombasa, unamwacha Nairobi, ama huo muda unaofanya nini?
Chenye nafanya na huo muda lazima kwanza nikuwe clear na yeye.
Ajue.
Mwanzo kama nitakuwa hapa ama am I going for a drive, naenda wapi? Ili kukuwa na ili ndio asikuwe na thoughts ameenda kupotea, ameenda kufanya we are very clear, ndio ajue in this spare time niko nayo, as I'm processing these things, this is what I'm doing.
Michelle, mi nataka tuzungumze kama madem sasa, kwa sababu najua mmekosana kidogo tu, kwa sababu ndoa si 100%.
Okay. Ukweli.
Sasa pale ambapo mmekosana na aseme give me time, wewe yani uko vipi? Unachemka, unampatia hii time ama unamfuata, unajua ameenda wapi?
Most of the time akisema nimpatie time ama when we have an issue, hata before tufike hapo nipatie time, yeye lazima aseme tuombe kwanza ndio afikirie sasa what to do next.
Oh.
So we will pray first.
Ehe.
Kama ataamua, hata it's rare aende drive.
Ehe.
Ataenda tu maybe in the bedroom.
Kwenye roshani pale, kwa maana ya balcony, akapigwe na hewa kidogo.
Yeah. Yes. Apigwe na hewa, afikirie ama aende for a walk na arudi.
Kwa hivyo maombi ndoa inawasaidia na Mungu wao wakujibu papo hapo.
Hata tuki No, of course not all the time, but most of the time hata tukiwa na ugomvi, ataomba naambie Mungu tusaidie tusirudi hapa ambapo tumekuwa leo.
Ama pia atupatie clear mind ya kujua jinsi tutadili na hii issue, kwa sababu sometimes unapata either ako kwa emotions zake na mimi niko kwa logic space yangu, lakini you don't get to kuelewana hapo. So tunasema hebu kwanza tuombe.
Naam.
We think through things.
Na yeye Michelle ashawahi itisha time.
Itisha muda wa kujitenga, kujitafakari.
Akasema hata mimi I need my space, I need my time.
Ushaitisha muda kweli?
Muda wake ni wako.
Sio rahisi.
Si
Eh?
Muda wake ni wako.
rahisi.
Eh?
Si rahisi.
Ile wakati nimechukua na yeye pia nachukua.
Ni huo huo ndio wayo achukua.
Yeah, exactly.
Yeah.
Lakini pacha wangu alikuwa ameuliza swali kwamba mnaona ni nyinyi wanaume pekee huwa mnachoka. Kuna wakati pia wewe huchoka, labda kuchoka kwako ndo kumfanya achoke.
Of course kuna wakati kuchoka, maybe it's a strong word, lakini kuna wakati our thinking haziambatani. So unapata for example nitasema tu kitu ile nimalizie ama ile just to compromise this situation. Yeah.
Aha.
Na hiyo kumalizia na kucompromise, huoni kama saa nyingine labda inaweza tatiza ndoa? Kwa sababu labda wewe inakuuma, unanyamazia tu, ndipo saa yeye atabasamu.
Hapana, I will bring it later on. A good example, wakati in our first year of marriage, one of the issues zenye tulikuwa nazo, yeye alikuwa anataka ukimwambia pole, there is a way anataka hiyo pole.
Aha.
For example, nimemkanyaga kiatu.
Toboa sasa Michelle.
Toboa sasa.
Sasa ndo kipindi chaanza sasa Michelle.
Ehe, hata mhitaji kengele jamani.
Mpe kengele Michelle.
Nyanya wapatie nderemo.
So for example, nimemkanyaga
Hapo ndo patakapo
Haya.
Kipindi ndo chaanza sasa.
yeah, nimemkanyaga kiatu. In our first year of marriage, yako anataka useme pole nimekukanyaga. Anataka uanze, unajua nilikuwa natembea nikakosea nikakanyaga kiatu.
uhadithie.
Anataka maelezo.
Yani paka kuwe na conclusion useme utairudia hiyo tena.
Uanze na abstract.
Yeah, it was so wrong.
Uandike insha.
Yani uandike insha. Yeah. Na mimi kwangu nikisema tu pole nimemaanisha pole.
Imetosha.
But yeye alikuwa anataka na action.
Ama Michelle ulikuwa unasema si pole basi.
Sasa yeye anaona ni kama hiyo pole haijatosha. Anaona ni kama by the way.
Ama Michelle ni wewe ulikuwa huelewi ile lugha ya pole, labda nyanya unaweza waambia, labda si hadithi anataka.
Mtu anafaa kusemaje pole nyanya?
Unajua mimi napenda maongezi yao, manake wanajieleza chenye
Naam.
Kwa mara ya kwanza Bikazo amependa wapenzi tuliowaleta.
Kabisa.
Kwa mara ya kwanza kabisa.
Kwa nini si hata Steve Simple Boy nilimpenda?
Steve.
Kuna vitu ambavyo tunavisoma kwa sababu wanatuonyesha, na kuna vitu ambavyo hatuvioni kwa sababu hawatuonyeshi.
Naam.
Si ati kwamba vinavyoonyeshwa ni vibaya ama ni vizuri, na hata ambavyo havionyeshwi ni vibaya ama ni vizuri, lakini wanajua hiki tukikieka kitafunza mahali,
Naam.
Naam.
na hiki tukikipeleka huenda kikaleta tashwishi. Jamii nyingi zinatazama, na kila jamii ina kanuni na sheria zake.
Naam.
Miaka mlioishi jamii nyingi pengine hata wamepita wengine, na wanachokipitia sicho nyinyi mnachokipitia.
Yeah.
Kweli.
Saa hii kuna wale walianza vizuri wakafika mahali wakaanza kukwaruzana. Sisi ni binadamu, hatuwezi kosa kasoro. Atakuja siku nyingine ashike mimba huyu, hiyo mimba ikuchukie wewe, utamwambia tufanye contact. Mfano jamani,
Hapo kwa mimba kunichukia hapo.
Bikazo.
mimi nasema kwa
Hapo kwa mimba
Mi mambo
sababu gani? Ni binadamu.
kunichukia.
ya kwamba mtoto anataka mahindi choma.
Kweli, hiyo mambo ya mimba
Ngoja nikwambie, mimi nataka
Niliona Mamita
sijaikubali.
kuitoa nataka unajua nasema hivyo kwa sababu gani?
akiitisha sausage ya Camel.
Hata mimi ni mzazi najua, si ndio?
Naam.
Ni ile tu niseme wacha nifanye hivi. Lakini kuna siku kabisa utamwambia kitu haviendi. Si ati kwamba amekukataa babu, mwelewe na yeye situation yake.
Ama mwambie anyoe hichi kidevu, mimba
Unasikia?
Aseme mimba imekataa kidevu.
haitaki.
Ikifika
Tumbo.
Kweli mtoto anaweza kataa kidevu. Amwambie Sami kama hutanyoa basi mimi narudi kwetu.
lakini ngoja nikwambie, mimba ziko aina nyingi, lakini ukiipeleka vile nataka utachukiwa na dunia nzima.
Sasa naona mmeanza kutoa hoja ambazo hutufanya tuchoke.
Lakini wewe ndio umenipeleka.
Very true, ambayo mimi sijapenda.
Sami,
Oh, kwa hivyo mshaanza kuchoka.
Sijapenda. Sijapenda.
hoja zimeanza kuingia, ni kwa nini sisi huchoka?
Wacha nikwambie, kwa sababu nataka kukuweka vizuri babu, ya kuwa ni maisha ni lazima tupitie.
Naam.
Kuna wakati wa kufanya kazi, kuna mtu kuchoka, si ndio? Kuna wakati kama huo wa ujauzito mtu kuchoka. Kuna wakati wa magonjwa babu, mtu huchoka. Sasa tukianza kujiweka kwa mizani, tujiweke ya kwamba sisi ni binadamu, lolote linaweza fanya nini? Fanyika.
Lakini nyanya, mimi niko na shida moja kabla pachangu hajazungumza. Kanini katika jamii tumezingatia sana wanaume, wanaume, wimbo ni wanaume, wanaume. Mbona pia sisi hatuangaliwi?
Ni kwa sababu pacha wangu nitakujibu kabla Bikazo. Nyinyi huacha kwenu mkaja kwetu. Na wakati mimi
Hata nyinyi huacha kwenu. Tunaingia nyumba moja yetu.
sijakataa tuingie nyumba moja, lakini kwa kina nani?
Kwa shamba
Kwetu,
Kwetu.
lao, kwa shamba lao mwanamume
kwetu, kwetu. Ni sawa, kuna mishemishe ya maisha tunaweza jenga Nairobi wapi, lakini mwisho wa siku umekuja kwetu. Ndivyo ilivyo, au sio? Na hakuna siku nitakuja kwenu kujenga. Kwa hivyo iwapo mimi nitaathirika, nikasirike, nichukizwe, inaathiri ndoa moja kwa moja.
labda uwe hozo.
Maana uko kwetu, uko kwangu, katika mabano.
Mbali na hayo,
Ndio maana lazima tumwangalie mtoto wa kiume kwanza awe sawa, ndo na wewe uwe sawa.
sikiza babu.
Upo nyonyo?
Sipo.
Upo.
Sikia babu, zile semi za wanaume, wana Baringo, wana wapi.
Wanabaringo.
Mmoja amesema wanawake wengine wanachochokesha, manake anataka umfikishe zaidi ya vile ulivyo na nguvu zako. Unasikia? Pengine ule babu hawezi. Mimi nataka raundi 7, amezoea raundi 1. Sasa nasema huyu si mwanamume.
Ni saa 12 Bikazo.
Nimesinywa na yeye, kwani raundi za nini? Maanake hata kuna mbio raundi 7, kuna Na ushaanza hapa kutetema. Ndo kazi yako.
Ndo kazi yake huyu. Unasikia? Sasa yule mwanamume akajieleza akasema vile. Mwingine akasema koma mwanakukoma. Mwingine akasema mtu anaanza tu uchumba na mimi tayari ashanibebesha mizigo. Huyu alikuwa anabebea mizigo alienda wapi? Semi za wanaume hizo. Ama wamesemaje?
Kwa hivyo twachoka, kuchoka twachoka Sami.
Si kwamba wanasinywa, wanachoka.
Unajua, angalia, Wacha tuwasikie, lakini unajua Sami ni mwanadiplomasia.
Tuwasikie jamani hawa wawili.
Kwanza ni mwanahabari, anachagua anachosema. Pili, mke wake ako sako kwa bako. Hataki kusema yuachoka. Na Bikazo ameona watu wa Mombasa na Baringo wanachoka.
Sasa mimi nasemea kauli babu.
Wewe nyanya waona kama huyu kidogo ni kama amechoka choka.
Nani? Kwani kwa sasa ngoja nikwambie, nani aliambiwa wewe mwanga akasema yeye kweli? Nani? Nimekwambia kuna vitu tunaviona na kuna vitu hatuvioni.
Mchawi hata akashikwa ya roga hata sema ni mchawi.
Na maana naipenda ndoa yenye inakuja kwa kioo kama hivi, haituonyeshi zile nini, kwa sababu wanajua hizi ni sisi wenyewe na ni lazima tuzitatue.
Haya, Mikazo, tunaambiwa tuchukue pumziko la kupata vipasho vya saa 1, lakini kuna ujumbe hapa kutoka kwa Shasha Brave, amenikasirikia mimi na pacha wangu.
Kwa nini jamani?
tatizo Sijui, yuasema hivi, kwani mshalewa? Maswali gani haya mnauliza? Wanaume huchoka kila saa. Hata Mungu mwenyewe alipumzika siku ya sita. Aston Ray anasema nani huyo anauliza swali la kipuzi hivyo? Mimi naona dem wa sugar daddy.
Hata Julius Amboko anasema jamani, Kadzo ni live wire.
Julius Amboko, mwanabiashara. Siende mbali, twarudi muda si mrefu natazama Gumzo
La Sato.
I'll have the usual on the rocks, double.
I'll have whatever he's having.
Real recognized real. No added sugar, no preservatives. 100% real fruit.
Why we come to church?
Sababu tunakuja kanisani.
We come to be gifted.
Tunakuja kutunukiwa vipawa.
To stir that which God has given us into flames.
Kuchochea kile ambacho Mungu ametupatia kikachochea.
We come to get power.
Tunakuja kupata nguvu.
So that we may become great in life.
Ili tukawe wakuu katika maisha.
We are made from the image of God.
Tumetengenezwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu.
We are not underdogs.
Sisi wale Sisi ni wakuu.
We are great. Because we are carrying the great I am.
Tumebeba yule mkuu.
We are not failures.
Sisi si wa kushindwa.
We are a success.
Sisi ni wa kushinda.
God has given us power.
Mungu ametupa nguvu.
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
To start the gifting of God in our life.
Kuchochea vipawa vya Ndani ya maisha yetu.
To become great.
Kuwa wakuu.
To become a millionaire.
Kuwa milionea.
To go far In life.
mbali. Maisha.
I have good news for you.
Njema kwako.
Power will come upon you today.
Yeah.
And by this service today, your direction will change forever in Jesus' name.
Badilika kwa jina la Yesu.
Amen.
Nimevumilia vitu mingi sana.
As the saying goes, lies has feeble legs. They run faster, but they don't last long.
Daddy! Mr. Amazon, wake up! Mr. Amazon! Mr. Amazon! Mr. Amazon! Noma.
Where did you come from?
Hamwe. So this is where the magic happens. This is for you kids.
Taste the magic with our festive cakes from DPL Festive Bakery. Delight with every bite.
This is NTV.
Yajayo katika NTV Wikendi.
What we said we have done. We are ready and willing, and we returned everything that we are supposed to do.
Ni rasmi, kanisa Katoliki limemregeshea Rais William Ruto pesa zake.
Alitudanganya kitambo akasema atatujengea tangi huko, mifereji ije mpaka huku, na hivi hata tangi hatujaliona kabisa.
Wakazi wa Rabai, kaunti ya Kilifi, wanahangaikia bidhaa adhimu ya maji.
Kila mwaka tunaambiwa na pesa pia tunatoanga za kutengeneza hii njia.
Sababu tunalipanga service charge.
Wakulima wa mpunga Mwea walalamikia hali mbovu ya barabara, zao halisafirishiki tena.
You cannot do it from the Senate. You cannot do it from anywhere else. You have to get to State House.
Na Okiya Omtatah aeleza suhula na zana atakazotumia kumbwaga Rais Ruto debeni mwaka 2027.
Jue si dadangu. You're not my sister. This is not your mother. This is not your house. Urudi kwenu.
Be kind.
Sitaki kukuona huku.
Hufai kuniongelesha hivyo. I have my rights. Na huwezi kunifuta hivyo kiholela.
Toka, sikwambii tena. Ondoka.
Hapa ninaita fumigator sasa. Wanaweza kuwa wameacha kunguni. Kunguni ni wewe. Tokeni.
Q, in association with Nivea Nourishing Cocoa Body Lotion. Show off your best skin with
Longi ikizeeka sana mwanaume atupangi anakata inakuwa boxer.
Sasa kuna katengo lingine. Hii ni mbaya. Hii ni mbaya. Kungolota na umekonda.
Mlima iko na bahati kunishinda. Hii mwaka mlima iliguzwa, mimi sijaguzwa hii mwaka.
Yaani Khaligraph Jones alijijengea shopping mall yake ya kuishi.
Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant.
The Fire Award Conference will be held on December 5th, 2024 at the Serena Hotel, and the gala dinner held on December 6th, 2024 at the Safari Park Hotel.
Iko wapi kengele ya vikazo jamani? Karibu tena mtazamaji. Ni Gumzo la Sato, gumzo jipya, kipindi kipya kwa ajili yako, au sio? Na kwa sababu hiyo tumeuliza swali, pacha wangu, tumeulizaje?
Ni kweli kwamba wanaume huchoka kupenda.
Wewe unaonaje?
Sasa hapa kuna mtu amechangia hii mada. Akasema ati mwasema wanaume huchoka, wanawake ndo walichoka kitambo, kwa sababu hawa wanaume they are very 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 irresponsible. Geuzeni hiyo mada muone vile sisi wanawake tutachangia, tulichoka kitambo.
Ashachangia tayari.
Yani wanawake wengine wachangie kwa sababu anasema wanawake walichoka.
Aha. Alafu Jen Jogo anasema msipolemea mapenzi lazima yachoshe. Na pia naambua kuna maoni zaidi ya wananchi tunayoona pale kwenye runinga yako. Maoni zaidi ya wananchi. Huyu nani huyu? Huyu ni Zipora Mujiti, anasema hata mimi nilichoka kupenda kwa sababu ya uongo mwingi.
Unaona wanawake wanajitokeza.
Nani mwingine huyo pacha wangu?
Aha, labda umsome Opondo Kaluma. Anasema ni kweli sana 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 tukiomba pesa. Mbona nyinyi wanaume lakini hampendi kuomba pesa?
Pesa ni zetu. Haya, alafu huyu anajiita Final It's GT. Anasema mimi nimependa zaidi ya mara tatu, sasa nilichoka kupenda, sasa hii nampenda tu mamangu. Oh, na anapenda wazazi, hajasema mamake. Haya, wa mwisho huyu anajulikana kama Agnes Njoki, anasema hapana, sikuchoka, lakini wanasinya sana sana saa zingine, ilhali penzi hutuliza maumivu.
Mwenyezi Mungu akuweke Agnes Njoki.
Ehe.
Amesema ukweli.
Nafikiri Naam, watu usinywa.
Watu usinywa.
Mimi niko na swali. Wakati Michelle wewe ulikuwa unaenda kumtembelea Sami, ulikuwa unamuitisha pesa. Nani alikuwa analipa Uber, vitu kama hivyo?
Sikuwa namuitisha, alikuwa tu anatuma.
Asante.
Ulikuwa unaziregesha kituma nyingi pengine hivi?
Sikuwa naitisha. Hapana.
Mbona regeshe?
Hapo ndio sijatumia change mpaka saa hii.
Haziregeshwi.
Balance haijaifika.
Lakini Sami, kuna msemo ambao watu husema ama kuna huluka fulani watu wanayo kwamba utakavyoanza na binti itabidi umalize hivyo. Kwa sababu mara ya kwanza unaweza tumia hela kumtongoza.
Ni naam.
Unamwambia babe, nitatuma tu usijali. Wewe chukua Uber tu nitalipa. Alafu yanakuwa mazoea. Siku utaacha ataona humpendi tena. Hukuogopa hilo maana anasema ulikuwa mkarimu.
Mwanzoni hakuwa ananiitisha fare. Na kuna kitu ambayo nimekuja kukubali. Mwanaume akipenda kitu atafanya kila kitu anachotaka ye mwenyewe.
Anatoa mwenyewe.
So hakuwa ananiitisha, lakini nilikuwa na feel acha nikutumie. Na sio nilikuwa namtumia kila wakati, kuna wakati mwingine sina. Na yeye mwenyewe anakuja ama pia whichever way. So haikuwa ati nilikuwa nimetangulisha hiyo kumtumia Uber kama mazoea.
Naam.
Na pia nitasema nitashukuru Mungu kwa sababu kuna wisdom ambayo alimpa. Kwa sababu hata saizi kwa ndoa haya masuala ya pesa si uzungumza kiwazi. Leo ipo, leo hakuna.
Naam.
So kwa sababu tulianza na mimi kumpenda na kumwonyesha kweli hapo ndio uwezo wangu upo, hata kwa ndoa imekuwa rahisi ili hakuna kuvutana sana.
Naam. Lakini sasa unaona shida ni hawa wanaume hawaki na Lofty.
Aha.
Hawaanzi na kuweka mambo wazi. Anataka kuonyesha siku ya kwanza kwamba hela anazo. Alafu sasa kisha baadaye sasa anaanza
Alafu baadaye.
Wajua mimi ninazo kweli, kwa hivyo huwa natumia tu
kubadilika.
Wajua tatizo Lofty ni sawa alivyosema,
na sichoki kutumia pesa.
Naam.
manake yeye ni mwanamume na mwanamume bila kuonyesha majukumu si mwanamume.
Naam.
Kweli.
Hutapendwa.
Hiyo ni kawaida, na msikize wanaume na mnaonitazama. Hauwezi kuwa shingo, utakuwa kichwa. Lakini na sisi wanawake, na sisi kuna wale ambao tuna viherehere. Nataka mwelewe. Kwa mfano, Lofty nimempenda, si ndio? Na yeye amenipenda. Lakini kwa mchecheto wa hisia zangu mimi, hata akiniambia hana fare nitakopa, lakini nifanye nini?
Uende.
Niende.
Tena unaweza kumkopa mpenzi wako wa zamani.
Sasa hilo ni lako.
Haya.
Kengele kwangu pacha.
Mbona?
Unasikia nani? Saa nyingine sisi wanawake pia tuna makosa. Tusiekelee sana upande mmoja. Hapana, tujiangalie pia sisi. Ndio maana unaona hata mwingine anakwambia, usijali mpenzi wangu, hata kama huna mahari nitakusaidia kulipa mahari.
Kwa hivyo hayo ni makosa.
Unasikia? Usijali mpenzi wangu unaumwa. Naye mwanamume anasema hata pengine haumwi, anajiekelea milioni mgonjwa, tayari ushafika. Utaenda kufua nguo, uoshe nyumba, upike, halafu mpekate sasa umlishe.
Waambie nyanya.
Saa hiyo hiyo nakwambia hata kama alikuwa na malaria inaisha, anakupepeta anaisha.
Na
Au narudi. Maana umejipeleka.
Bikazo, hivyo ndo vitu ambavyo angalia Bikazo.
Sasa mkisema wanaume wanasinywa, sijui wanawake walisinywa zamani, tafadhali tukiweke katika mizani ya kuwa kuna wale ambao saa hii wanaingia katika hizi ndoa.
Ngoja kwanza nyanya ongee.
Kuna wale wako kwa hizi ndoa changa bado wanaenda. Sasa wewe ulivyo sivyo, pengine wewe ni mwanahabari na huu ni mcheshi, si ndio? Kuna wale
Huyu ni daktari, huyu ni daktari.
Daktari huyu.
Oh, ni daktari. Haya, na mimi kasisi. Kuna yule ambaye sikudanganyi kwa sababu kuna yule ambaye huu ni mchungaji na huu ni mwimbaji.
Naam.
Naam.
Unasikia? Sasa ni vitu mpaka vitakapokubaliana vitaoana.
Vioane.
Lakini nyanya, mimi niko na shida na wale wanaume ambao wanaanza kitu alafu akiona sana sana hapo kwa pesa, kwa sababu kuna wanawake wengi ambao sawa hela wako nazo, lakini sasa Sami akimwona Michelle ameanza kununua tomato, kitunguu, analegea. Inatokea pia hiyo,
Sikulegea, ngoja nikwambie
Natokea kweli, natokea.
inatokea.
iko, lakini ujue unayemuoa ni msaidizi wako.
Kweli.
Unasikia? Sio kila siku yule ambaye anajua, kwa sababu saa hii huyu anamhudumia huyu vizuri. We niambie, siku akikosa pesa huyu hatakosa kutoa.
Sasa tuseme anazo, lakini sasa hazitoboki tena mfukoni.
Kuna sababu imemfanya kwa nini hatoboki,
Wanawake pia wana hakuna,
Asante, asante
sikudanganyi.
hakuna, ni uvivu,
shangazi Kadzo. Kwa sababu gani?
Mwanamume, ngoja nikwambie, kama kuna watu rahisi laini wa kudekeza na
ni uvivu. Hakuna,
Ni
kubembeleza ni
hakuna,
wanaume.
wanaume.
hakuna,
Tafadhali rudia tena.
Rudia tena.
hakuna.
Nunua soda.
Hata na wazima zimeni
Unaamua ununue soda ndo arudie.
Kumbe maneno yangu achezea mimi.
Kiukweli kabisa,
Mi hapo sikubaliani na nyinyi,
Cheza na content zangu.
pacha wangu na Bikazo, Bikazo umetoa hoja moja safi
sikubaliani na nyinyi.
Sikudanganyi.
sana ambayo
Hapana.
Sikudanganyi.
moja inafanya wanaume wachoke, pili huenda ikawafanya wasichoke. Unaona, tukiwatongoza, kwa maoni yangu, maana mimi si mshauri, mshauri ni Bikazo, tutatumia hela na kadhalika.
Lakini umetongoza.
Nishatongoza si mara moja wala mara mbili.
Tena sana na akasinywa.
Je?
Hapo kwa kusinywa sijui, lakini mbinu moja ambayo tunaitumia sisi wanaume kutongoza ni
Hapo simo.
Naam.
kujifanya kuwa wakarimu. Na kuna kipindi kitafika sasa uhalisia utaingia. Uhalisia ni kwamba pia mkono utapungua kidogo. Ni kumaanisha kwamba umekuja sasa ndani yangu umenielewa.
Kwa nini? Basi nieleze.
Kwa hivyo ulikuwa unajifanya.
Lazima nifanye.
Ama Michelle unasemaje?
Si kujifanya.
Ngoja
Si
Sikujifanya, ni
nikwambie lakini
kujifanya.
kawaida.
Kweli na nakubaliana nayo kwamba mwanzoni, I mean, it makes sense ya kwamba mimi nakuja na kutongoza kwa maneno peke yake.
Naam. Naam.
Alafu huku mbeleni kuna majukumu.
Naam.
There is no way naweza kuja tu nikupatie tu maneno. Lazima pia inaonyesha niko na uwezo fulani.
Lakini unajua Sami, tatizo langu ni nini? Nyinyi mkilegea mfukoni, mimi nikiamka nivae t-shirt sengenge ni ng'ombe, unaniambia kwamba nimelegea. Sasa kama wewe umelegea mfukoni na hutaki kutia bidii, ni vile ambavyo mnasema lazima tuwaelewe kwamba oh, umenitongoza na pesa, baadaye kidogo kidogo nimeingia box, pesa
Kwani unanipenda sababu ya mfuko? Na ushaingia tayari boksini.
unajua ngoja nikwambie.
hazitoki. Nikiamka na matongo nipige busu. Usiseme
Angalia pacha wangu, kuna
Ngoja nikwambie.
iwe tit for tat ama
msemo rahisi ambao unatumika na Samu unaujua. Uliona lini rais akafanya kampeni baada ya kushinda kura?
Lini?
aiwafanya.
Hafanyi.
Ulimuona wapi?
Anafanya.
Alimuona wapi mvuvi?
Nishashinda kura tayari.
Ngoja nikwambie.
Anafanya.
Ulimuona wapi mvuvi amemvua samaki tena bado anamrushia ndoana na
Naam, ashampata samaki.
Unajua nyanya leo unaelekeza watu vibaya.
ashamnasa. Mimi sielekezi, nataka mnielewe.
Unaelekeza watu vibaya.
Alafu jambo lingine Lofty.
Naam.
Kama unajua wewe una mshahara wa 10,000,
Naam.
Ehe, viseme.
tongoza mke na sheria za mshahara wa 10,000.
Thank you. Mpigeni makofi jamani nyanya.
Makofi nakupa Bikazo mimi kawaida.
Yes.
Kwa sababu gani nikwambie?
Yes.
Usimdanganye mwanamke ukaanza kusema njoo kwangu, mimi hata nilikuwa silali kama ungekuwa watu wa maji, mwanamke ubongo wapasuka, huo ni urongo. Hati nitakununulia gari la milioni 3, wewe mwenyewe mshahara ni 10,000 babu.
Uongo.
Simama mahali uliko.
Yes.
Kama wewe unajua hiki ndio changu, simama nacho. Ndio siku ukikosa atakuelewa babu.
Basi niko na swali mimi shangazi.
Unasikia?
Niko na swali langu ni kwamba mnavyozungumza ni kana kwamba huwa hatuchoki, tunapunguza vitu.
Haya.
Je, huwa mnatuona tumechoka ama ni watu wanatuelewa vibaya?
Unapoanza kupunguza vitu, kuna vitu vimekusinya ndo unapunguza. Umenielewa? Kuna ua linang'ara vizuri mchana, litaanza kunyauka asubuhi litang'ara, mchana litaanza kunyauka mpaka jioni. Kuna vitu hauwezi simama tu hivi, kuna sababu zinafanya.
Na tukimalizia Bikazo, kusinywa kwa mwanaume pia isiwe sababu ni mwanamke peke yake.
Sababu nyingi huwa ni mwanamke ndo ametufanya tusinywe.
Ngoja nikwambie,
Isiwe ni mwanamke peke yake.
90% ya sababu.
siwezi tembea peke yangu barabarani, sina mtu
Kweli urongo Sami? Unajua
Hapo kwa asilimia ona tusiunganishe
kusinya.
Sami uko na shemegi, kwa hivyo unajua umwangalifu, lakini si neno.
pamoja, lakini kuna ukweli. Kuna kwa ukweli hapo.
Lakini kweli, ngoja nikwambie
Tuwasikize jamani, the Mangis.
Kabla Bikazo ajibu, kuna swali lazima tuwaulize wananchi, manake ni sehemu mpya hii pacha wangu, inaitwa neno la gumzo.
La gumzo.
Manake lazima tuwafunze, na tunawafunza kulingana na mada za kifamilia, za kijamii. Tuwakuuliza angalau neno moja ujifunze Kiswahili ndani ya gumzo. Na leo swali ni lipi pacha wangu?
Ni mwanamke aliyewekwa kinyumba bila kuolewa. Ule ambao amewekwa pale kando bila kuolewa anaitwa nani Kiswahili? Kizungu anamuita concubine.
umeambiwa unyamaze, asha.
Concubine,
Mimi nawapatia na kimombo.
Haya.
Anawapa kidokezo,
Kidokezo tu.
Ameshalitaja.
Hapana, sijalitaja.
hajalitaja, ako sawa.
Sijalitaja. Nipo rada.
Shangazi, twende polepole.
Uliambiwa upo nyonyo.
Sijapunguza. Geji iko sawa.
Upo nyonyo.
Kwa hivyo tuuliza mwanamke aliyewekwa kinyumba bila kuolewa, kimombo huitwa concubine.
Kabisa.
Je, Kiswahili anaitwaje?
Kiswahili anaitwa nani?
Haya.
Sema nasi turudi kumalizia.
Tuanze na The Mangis. Anaitwa nani haraka upesi?
Aha. Oh, tuwaulize hawa kwanza.
Habari.
Yete concubine.
Aha.
Hapo utasema we hauna huyo.
Concubine.
Naona kweli umebaini hapo ukapata concubine. Mnaweza shauriana kama mtu na mkewe, alafu mtupe jibu.
Sina uhakika.
Tuwapatia sekunde 30, shaurianeni.
Solomon alikuwa na nani? Solomon.
Wasikia watu wanaitwa Biblia
Mpaka
Naam, naam.
wanauliza
Solomon
Wanatafuta badala kwenda kwenye kamusi wanaenda kwenye
Walisema alikuwa na concubine. Kwa Bible ilikuwa
kwenye Biblia.
Biblia.
Solomon alikuwa na wanawake 700 na mipango ya kando 300.
Niyo mipango ndo hii.
mipango ya kando.
Oh, asante.
Kwa hivyo jibu lako ni mpango wa kando.
Nishakupa mpango.
Aha. Haya, pia wewe zungumza nasi.
Mipango fulani.
Naam.
Mmepata jibu jingine?
Bado.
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 Basi hapo ndipo walipo.
Haya, safi. Naam, naam, katika hali ya kumalizia nafikiria kabla Bikazo kumaliza tuanze nawe Sami.
Naam.
Je, unaona suluhu litakuwa lipi kwa wanandoa wachanga kama nyie, kwamba sisi wanaume wasifikirie tumechoka ama tumesinywa, labda ni mambo mambo tu kama ulivyosema yanapita kidogo, unataka muda wako. Tufanye nini wanawake watuelewe wasiseme tumewachoka?
Kuna wazo moja ambayo nimesikia katika majadiliano throughout ambayo ningependa kutilia mkazo.
Naam.
Ile jambo ya kuwa mtu wa kusema kweli. Huu ndio uwezo wangu. Hapo ndio nimefika. Na huenda ikawa inaweza kuwa far-fetched, lakini it's safe to say kwamba mtu kwanza akija apate Sammy Mangi ndio huyo hapa, kwa mfano. Uwezo wangu ni huu, hapa ndio pale nafika.
Naam.
Kama ananipenda kweli, atakubali Atakubali pale nilipo.
Pale ulipo. Okay.
Sio eti kwamba ame downgrade. Unajua pia ndio hiyo ndio assumption nyingine kwamba juu umekubali ume downgrade, hapana.
Aha.
Hapo ni mapenzi yako na that's my thinking. Kwa tu an honest person throughout.
Haya. Mwelekezi anasema jamani, muda unatupatia kisogo. Michelle, ni kitu gani ambacho utafanya wewe kama mke wa Sami kuhakikisha kwamba katu mume wangu mimi hatachoka, kuje mvua kuje jua?
Hachoki.
Mwambie sasa baby, Mpatie tu,
Kwa maneno matatu.
Open communication, number one.
mwangalie.
Oh, number one is God, involving God in our marriage. Number two is open communication. And finally, the most important thing, making it work for the both of us.
Yeah.
Aha.
Knowing what works for you and works for me.
Yeah.
And being fun in our marriage.
Ashamaliza. Kwani ulitarajia nini pacha wangu?
That is so sweet.
Bikazo, kabla tupeane jibu letu, labda sekunde zako 30, washauri wajukuu zako.
Ehe.
Kuna wale ambao wanatutazama na kuna wale wataendelea kututazama, lakini mimi nasema enda na ile pesi yako. Usione ya hawa ukaanza kusema tunataka vile.
Kama
Pengine kuna wale wenye wanasema sisi tufungue yetu iwe ni ya maombi tu. Wengine wanasema tufungue yetu iwe ni ya mapishi. Sasa unachokifungua kifungue ukiwa umeelewana na mwenzako, kama vile mlivyoelewana.
Kweli.
Mwelewane na mwenzenu, na zaidi ya yote mumweke Mungu mbele.
Aha.
Ukimweka Mungu mbele, basi hata likija lipi Mungu atalitatua.
Sadakta. Sadakta, pacha wangu, majibu mengi kabisa. Asante sana Bikazo. Tumeuliza swali, je, mwanamke ambaye amewekwa kinyumba hajaolewa anaitwa concubine Kiswahili, Kiingereza, Kiswahili anaitwaje? Majibu unayo pacha wangu pale.
Wengi wanasema concubine.
Ehe.
Tawapa jibu kama hawana jibu.
Haya, muda una nini? Ehe, pacha wangu tupatie jibu.
Alan Chacha anasema anaitwa Mama Fua Shindwa. Alafu Boniface Mwangi anasema Hawara. Ben Cuda anaitwa Kidunye. Alafu Omochokora Obiesieri anasema anaitwa Kimada. Hawara ni wengi, Adriana, Steven Nzioka, Zimamoto.
Ah, tutoke jamani.
Jibu ni lipi Bikazo?
Jibu sahihi anaitwa Kimada.
Kimada.
Ah, asante.
Makofi jameni kwa Omochokoro.
Na katika hiyo hali ya kumalizia jamani, tuko na kimada chetu.
Kimada. Tuna Kimada.
DJ, tupatie ngoma jamani, twende kazi.
Naona kuna kimada hapa.
Asanteni sana The Mangis kwa kufika.
Asante.
Asante sana.
Bikazo, asante sana.
Eka volume.
Naomba tukimade hichi.
Ehe, tukimade tu.
Wacha tukimade mdogo mdogo.